Mafuriko kutokana na mvua nyingi zinazonyesha yameendelea kusababisha uharibifu na maafa nchini Kenya. Huu ni mto Nyando, magharibi mwa nchi hiyo. Kingo zake zimevunjika na wakazi karibu na mto huo sasa wanapata tabu. Watoto wadogo na hata wakongwe wako katika hatari kubwa wanapojaribu kupita kwenye mafuriko kama haya. Inakadiriwa kuwa watu wasiopungua 20 wamefariki tangu wiki iliyopita nchini humo kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi na matope yaliyosababishwa na mvua nyingi.
Upande wa chini kama upande wa magharibi ya Kano na hapa ni mashariki wa Kano, ni maji tupu. Watu hata watoto wengine karibu kuaga, watu maji yaliingia karibu usiku manane.
Miongoni mwa maeneo ambayo yamekumbwa na maafa mengi ni Nyanza, Pokot na Elgeyo Marakwet. Zaidi ya watu 20 bado hawajulikani waliko baada ya maporomoko ya matope kutokea eneo la bonde la Ufa siku chache zilizopita.
Nikech korona, nyo warito korona nikech nyo wabedo ei dala. Koro sani mwawuok oko ni, koro eka obiro makowa. Koro eka obiro negowa sani. An kaka lepa gi endi lewni odhi te, law manarwako gokinyi e ma an go nyaka wuoche odhi te. Onge gimoro amora.
Idara ya kutabiri hali ya hewa nchini humo imeonya kuwa mvua nyingi zitaendelea na hivyo watu wachukue tahadhari kujiepusha na maafa yanayoweza kutokea.